Za kitaifa. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ameanza ziara ya kikazi ya siku mbili hapa nchini, ambapo katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere amepokelewa na mwenyeji wake Rais John Pombe Magufuli na kisha kukagua gwaride maalum lililoandaliwa kwa ajili yake. Faraja Kiongole anaripoti.
Mara baada ya kuwasili, Rais Museveni na mwenyeji wake Rais Magufuli walielekea Ikulu jijini Dar es Salaam, ambako kwanza walikuwa na mazungumzo ya faragha, kisha kikao kilichohusisha mawaziri wa nchi hizo mbili na mwisho mkutano na waandishi wa habari kuzungumzia kile kilichojadiliwa katika mazungumzo yao, ambayo ilitanguliwa na utiaji saini makubaliano ya ushirikiano wa kidiplomasia baina ya nchi hizo mbili. Akizungumza kwenye mkutano huo na waandishi wa habari, Rais John Pombe Magufuli amesema moja ya mambo makuu waliyokubaliana ni kuhakikisha biashara baina ya nchi hizo mbili inakuwa marudufu kwa manufaa ya pande zote mbili. Na hiyo ndiyo sababu serikali ya Tanzania imeamua kujenga reli mpya ya Standard Gauge ambayo itakuwa kitovu cha kusafirishia mizigo ya nchi karibu zote za Afrika Mashariki ambazo zitatumia bandari ya Dar es Salaam, ambapo jijini Mwanza itajengwa bandari kavu maalum kwa mizigo inayokwenda nchini Uganda. Aidha, Rais Magufuli amebainisha kwamba Tanzania itapunguza vituo vya ukaguzi kwa mizigo yote kutokea Dar es Salaam kuelekea Uganda kwa njia ya barabara kutoka idadi iliyopo sasa na kufikia vituo vitatu tu.
Kwamba kwa sasa hivi Tanzania tunajenga reli mpya ya standard gauge kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza na kutoka Isaka kwenda Rwanda na Burundi. Sasa tumeamua pale Mwanza tutatengeneza dry port ambayo itakuwa special kwa ajili ya wafanyabiashara wa Uganda tu, ili mfanyabiashara wa Uganda anapotaka kufata mizigo yake asihangaike kuja Dar es Salaam. Atafanya prosesi zote pale Mwanza na mizigo yake anapeleka. Na kwa sababu hiyo tumefanyia ukarabati wa matengenezo wa MV Umoja ambayo itakuwa inapakia mabehewa mpaka Port Bell kule Uganda, na tumekubaliana na Mheshimiwa Rais kwamba zile kilomita 11 za kutoka Port Bell kwenda Kampala watazitengeneza.
Jambo lingine kubwa lililojadiliwa kwenye mkutano huo ni msimamo wa pamoja kuhusu mpango wa EPA, ambapo kwa pamoja viongozi wote wameonyesha msimamo wao wa kutokubaliana na mpango huo.
Kwamba sisi Tanzania tunaona EPA haina faida, ni ukoloni mwingine ambao unaletwa kwa sababu ya mambo mengi, kwa sababu huwezi ukazungumzia juu ya kujenga viwanda na wakati huo huo unashindana na watu wenye viwanda vikubwa vikubwa. Hili tumezungumza in details na tumekubaliana na Mheshimiwa Rais, wale wataalamu ambao walitusaidia sisi kutoa maelezo mazuri watakwenda tarehe 18 Uganda, napo wakatoa maelezo mengine zaidi
Kuhakikisha kwamba as many of us as possible we coalesce our thinking and have one position. Kama hili jambo la EPA linakuja, moja inakwenda kushoto, nyingine inakwenda kulia. Jambo dogo namna hii tunagawanyika. Then how shall we manage? So that's why I said no, I must go and discuss with them.
Rais Museveni atatembelea maeneo kadhaa ikiwemo bandari ya Dar es Salaam na viwanda vya kampuni ya Said Salim Bakhresa kabla ya kurejea nyumbani hapo kesho. Mimi ni Faraja Kiongole, Channel 10, Dar es Salaam.